The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 25 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema ujasiri na kibali. Ujasiri na kibali. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa ama kibali cha kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, ukisoma andiko la ufunguzi kutoka kwenye baadhi ya tafsiri tofauti za Biblia zilikosa kung'amua usahihi mkubwa wa kile ambacho Paulo alikuwa anasema. Walitafsiri kama kuwa na kibali au uwezo na ujasiri wa kuingia uweponi mwa Mungu, lakini tayari tunalo hilo katika Kristo Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo alikuwa akimaanisha nini hapa? Kwanza, ujasiri katika muktadha huu unamaanisha uhuru wa kujieleza wazi wazi, kuwa na uwezo wa kusema chochote unachotaka kusema. Angali mifumo ya kidunia inatoa uhuru nusunusu na finyu. Katika Kristo Yesu tuna uhuru kamili wa kujieleza bila kizuizi chochote. Wow. Mchungaji anaendelea kusema, tuna uhuru wa kusema kwa ujasiri mbele za Baba. Tuna uhuru wa kusema kwa ujasiri mbele za malaika, na tuna uhuru wa kusema kwa ujasiri hata mbele za pepo na kujieleza kwa uhuru popote pale. Haleluya. Ujasiri huu unaenda mbali zaidi na kupita matamshi ya maneno matupu tu. Unatuwezesha kutamka mambo na yakatokea. Haleluya. Pili, tuna uwezo au kibali, maana yake tunaweza kwenda popote. Hakuna taifa liwezalo kukufungia milango yake. Una kibali cha kwenda katika kila nchi na kibali kwa kila mahali na utajiri wote. Haleluya. Waefeso sura ya 3 mstari wa 12, tafasiri ya Message imeweka kwa namna nzuri zaidi, nayo inasema, tunapomtumaini tuko huru kusema lolote linalohitaji kusemwa. Tuna ujasiri wa kwenda popote tunapohitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, pamoja na maelezo haya bado haijatosheleza kuelezea neno uwezo au kibali. Neno hili halimaanishi tu kwenda popote unapohitaji kwenda, yaani maana yake una uweza Wa kuyafikia mambo ya kiroho na ya kimwili na kuweza kufika ndani ya hekima ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kufikia utajiri usiokwisha, usio na kikomo, usiopimika, usiohesabika na usio na mwisho wa Kristo. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, unapofahamu kina chako cha utajiri mwingi ulionao katika Kristo, kutoa na kufadhili uenezaji wa Injili kwa wingi inakuwa ndiyo mtindo wa maisha yako, kwa sababu unajua umetawanyiwa riziki zisizokwisha. Haleluya! Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kuwa ninao ujasiri na kibali, na kwa imani ya Yesu Kristo ambaye kwake nimepata urithi, nikiwa nimechaguliwa tangu zamani sawasawa na mapenzi yake ya kiungu. Ninaishi juu ya hali mbalimbali na kibali katika hekima yako na utajiri usio na kikomo wa Kristo, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi tutasoma waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na 22, na Waefeso sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja unasoma Luka sura ya 21 mstari wa 5 hadi wa 38 na Samueli wa kwanza sura ya 23 hadi sura ya 25. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 15 mstari wa 20 hadi wa 33 na Zaburi sura ya 131 na sura ya 132. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.